Mtaalamu, mwanangu yule kashafika. Ya, ndo nilikuwa naomba unipe muda wako kwamba tuje saa ngapi. Sawa. Basi ngoja tujiandae, nadhani baada ya muda tutakuwepo hapo. Sawa sawa, tutakawia. Su, njoo na mkeka mwanangu.
Yeah. Najiuliza kitaisha lini? Oh, hiki kifungo kitaisha lini?
Ngoja nifuate huko.
Subiri kidogo, nina mteja. Kama nilivyokuambia, hii dawa naomba ukatumie vizuri, usije ukasahau masharti. Sawa? Kama fuata zile zile nilizokuambia, taratibu zile nilizokupa. Usisahau kitu. Nifanyie nitie huyo aliyoko nje.
Mtaalamu,
Usiwe na wasiwasi, kila kitu kitajionyesha tu hapa. Umesema huyu ni nani yako?
ni mwanangu kabisa.
Se,
Kuna nini mtaalamu?
huyu mtoto ana matatizo makubwa sana, tena sana.
Naomba unisaidie.
Hii ni kazi yangu, kila kitu kitaisha, lakini ili kiishe, turudi nyumbani kwako. Hii shida imetoka nyumbani kwako, tena tuondoke sasa hivi.
Hakuna shida kabisa mtaalamu.
Sasa ndugu yangu, yani fanya juu chini umwaishie yule jamaa ndugu yangu, umeona?
Naam.
Kwa sababu yeye anasema biashara yake ya chips pale unapomcheleweshea hivi na unajua kina mama sasa hivi wanapenda makuku boila eh? Kwa hiyo asubuhi wako pale. Ndio.
Wa leo hii anapata kwa haraka sana kwa sababu jana pia nilikuwa na vipengele vyangu vingi.
Eh.
Maana nimechemka, lakini leo chap kwa anarudi sasa hivi na biashara zingine zinaendelea.
Alafu ndugu yangu nataka nikwambie jambo moja bwana. Wauza chips mimi wananifurahisha sana kwenye biashara zetu za gesi hizi. Yaani utakuta wiki mbili, wiki moja kashamaliza mtungi anakuja kubadilisha. Lakini hawa wamama wa nyumbani hapa utakuta gesi anakaa nayo mwezi mzima. Sasa sio anataka kutunyima hela.
Unajua kwa nini sasa?
Eh.
Unajua akina mama gesi wanapikia chumbani. Kwa hiyo ndani hamna upepo, lakini za chips hawa wanapikia kwenye kibanda, kwa upepo ni mwingi, ndio wanapata riziki kila siku kwa Mungu.
Eh. Aha. Eh. Aha. Sina haja ya salamu yako. Uledi nakuheshimu sana. Tena nakuheshimu sana. Nakuomba sana. Uondoke hili eneo. Nisije nikageuka mnyama. Na kama haitoshi sio mnyama tu. Nitakuwa zaidi ya mnyama.
Maana ninaweza nikafanya tukio hili mtaa wote ukanishangaa. Na kuomba uondoke.
Ringo, nisikilize kwanza.
Nikusikilize nini wewe?
Kwani vipi kwa ndugu yangu?
Nisikilize Tozi. Umeelewa sijui eh? Wewe unajua jinsi gani mimi ninavyohangaika na mke wangu. Ninavyopata tabu, mke wangu anaumwa, umeelewa? Natafuta mchawi nani, mbaya nani, kumbe mbaya ni huyu Ledi na kakangu. Huyu mchawi tu.
Ni mchawi? Ah, Ringo. Ringo, mimi ni mtu wa Mwenyezi Mungu. Mtaa mzima unajua. Mimi ni mtu wa Mwenyezi Mungu, mimi sio mshirikina Ringo.
Kwa hiyo kama wewe mtu wa Mwenyezi Mungu, mimi mtu wa nani sasa? Mimi nimezaliwa na nyani au? Oya ndugu yangu, nakuomba uondoke hapa. Sasa nataka nikuonyeshe kama mimi ni mkorofi.
Ringo, punguza ukali wa maneno.
Ukali maneno?
Punguza ukali wa maneno. Mimi mtu wa Mwenyezi Mungu.
Sasa subiri nikuonyeshe.
Huyu vipi shehe? Mimi mtu wa Mungu shehe. Mimi sio mshirikina.
Mimi nipo njia panda mpaka sasa sielewi. Vipi?
Ah! Una bahati sana wewe. Yaani una bahati sana. Yaani una bahati kubwa sana. Ningekutia mkononi wewe. Wewe. Hehe. Jinga mmoja wewe. Tena nakwambia kabisa usije ukakanyaga pale ofisini kwangu tena. Na sio ofisini tu, yani hata pale nyumbani usije ukakanyaga. Na umwambie na mjinga mwenzio ambaye anajiita yeye ni kakangu, mimi sina undugu naye mimi. Yaani ningekutia mkononi, ningedili na wewe na kichwa tu, kichwa tu. Ningekukamata pale kwenye kichwa, kwenye ubongo. Yaani nadili pale pale kwenye ubongo tu. Una bahati sijakutia mikononi. Piga. Yaani wewe, yaani una bahati. Ningekuchambua wewe kama nyama ya mbuzi kwa mbasha vingunguti. Yaani ningekukamata kichwa tu. Yaani una ubongo mzuri tu wewe. Pumbavu. Yaani nakupiga na hicho kikofia cheupe hicho, nakupiga damu zinachanganyikana na weupe, mtu ajui ni mawingu au madamu. Pumbavu wewe.
Bana, sikia nikwambie. Sikia nikwambie. Yaani kuanzia leo mimi kwenye jambo lako sihusiki. Yaani leo nusu nife. Yaani usiniulize kimetokea nini. Yaani mdogo wako amenikimbiza mbio ambazo sijawahi kuziona kwenye dunia ya leo. Kanitoa kule barabarani mpaka nyumbani kwangu na panga. Yaani kuanzia leo sihusiki. Yaani sihusiki na usinipigie simu kuanzia leo, yaani sihusiki.
Mungu wangu, kimemkuta nini Uledi?
Mume wangu, mbona unaongea peke yako? Una tatizo? Kama una tatizo, naomba nishirikishe, nitakusaidia mawazo.
Uledi kanipigia simu, amesema hataki kuniona wala hataki kumsikia kabisa mdogo wangu Ringo, na inasemekana kwamba amekimbizwa na mapanga njia nzima, njia nzima anamkimbiza na mapanga. Yaani nashindwa kuelewa mke wangu.
Mume wangu, mbona ni hatari sasa? Shemeji amefika hatua hiyo, unafanyaje mume wangu?
Nafikiri kwa sasa nimwache, nitatafuta wasaa wa kuweza kuzungumza naye ili tuweze kujua kuna kitu gani ambacho tunaweza kuweka sawa.
Sasa kunywa maji.
Yaani wanawake bwana. Yaani mtu anatoka nyumbani tangu saa 12 asubuhi. Sawa, tukatai unaelekea kwa mama yako. Vitu vinavuruga sana isee. Sasa mbona hapatikani tena?
Mwizi jamani, simu yangu! Mwizi jamani, simu yangu! Jamani mwizi, simu yangu! Simu yangu jamani, simu yangu mimi! Mwizi! Simu yangu jamani! Jamani simu yangu jamani, nisaidie.
Mpige mama mkwe kwanza. Halo? Halo? Sasa mbona nikatia simu?
Tunapeana wasiwasi sasa. Mbona ananitia mashaka? Na maana mama mkwe amenizimia simu sasa. Kuna nini kinaendelea?
So size yangu yanonikuta mpaka nabishana na wahenga walosema uvumilivu hula mbivu. Nimevumilia, naambulia maumivu tu. Mwisho nikajaribu kwa mapenzi, huenda ningepata furaha, lakini bado maumivu yakazidi kuja. Najiuliza, yeah. Najiuliza kitaisha lini? Oh, hiki kifungo kitaisha lini? Kifungo cha mapenzi ama kifungo cha giza? Najiuliza kitaisha lini?